Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu aliyenipa neema ya kufika hapa nilipofika. Ni kweli alikuwa jambo rahisi, kwa sababu nimepitia milima na mabonde, kukata tamaa kwa kila namna, lakini nasema Bwana ni Ebeneza. Ni kweli kabisa, hakuna ambaye aliwahi kuniamini kwamba naweza nikaja kuwa mtu fulani ambaye naweza kuja kuanza kufanya mambo makubwa, lakini ni kwa huruma na kwa rehema za Mungu nimejikuta nimeingiwa ndani yangu na kitu ambacho kinanipa uhakika sana wa kwamba bila shaka, kama nilivyowahi kuhubiri kipindi fulani nikiwa nimechoka sana mahali fulani, nilikuwa nimevaa nguo zimepauka, lakini niliwahi kuhubiri fundisho linasema, saa inakuja ulimwengu wa nyimbo za Injili utatawaliwa na wenye haki. Hiyo clip yangu iko katika video za nyuma zilizotangulia. Niliwahi kuhubiri inasema, saa inakuja ambayo ulimwengu wa nyimbo za Injili utatawaliwa na wenye haki. Naona ni mambo ambayo yalikuwa yaingia akilini, lakini naona kwa moyo tu nilionao wa kumkaribia na kumtafuta Mungu, naona ndani yangu kumeanza kuwa na uwezo mkubwa wa kuimba, ndani yangu nimeanza kuwa na uwezo mkubwa wa kuhubiri, kama nilivyokuwa nikiongea kipindi kile ambacho zilikuwa hazionekani dalili zozote, na nikawa najua huo ulimwengu wa nyimbo za Injili labda utatawaliwa na wenye haki, labda tu Mungu ataokoa watu wengine, atawafanya kuwa wenye haki, alafu watautawala ulimwengu wa Injili kwa haki waliokuwa nayo. Lakini kumbe Mungu alitumia kinywa changu ili mimi mwenyewe ndo nije kuonyesha mfano jinsi ninavyotakiwa kumwimbia Mungu, kwa sababu huwezi ukamwimbia Mungu kama njia zako ni mbaya, huwezi ukamwimbia Mungu kama mavazi yako hayaendani na Mungu, huwezi ukamwimbia Mungu kama umenyoa kiduku, umevaa mlegezo, huwezi ukamwimbia Mungu kama umevaa mini sketi, huwezi. Na ndio maana ukifuatilia nyimbo zangu nilizoanza kuimba, hizo zinatoa ishara ya kwamba huyu kijana nakokwenda bila shaka atautawala ulimwengu wa nyimbo za Injili, bila shaka, kwa sababu wako waovu wanaimba na wamekusanya nyuma viewers na subscribers wengi sana, wafuatiliaji ni wengi sana katika video zao, lakini saa inakuja kwa kuwa misingi yao hao vijana si misingi ya haki. Kitu ambacho sio cha haki kinaweza kuvuma, lakini kitavuma kwa kitambo tu, hatimaye baadaye kitatoweka kama upatu. Lakini mwenye haki akianza kung'aa, ni Biblia inasema katika Danieli 12 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema kwamba lakini hao walio na hekima watang'aa kama mwangazo wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Maana yake kumbe wale watu ambao wataongoza wengi kutenda haki, hao ndio watakaokuwa na uwezo wa kung'aa, sio kwa miaka miwili mitatu, sio kwa miaka minne mitano, bali hao wenye haki wao watang'aa milele na milele. Ni kweli watakuja vijana, wataimba, watatumia vyombo vya gharama, lakini bado watavuma ni kwa kitambo, ila watapotea kama upepo, kwa sababu maisha mwenye dhambi ni maisha ambayo sio marefu, hata akisifiwa ni kwa muda mchache tu, ni kwa kipindi kichache kabisa. Lakini maisha mwenye haki anaweza akachelewa tu kusifiwa, ila akishaanza kusifiwa ni milele na milele. Nimeona vema nikushirikishe mambo haya kwa sababu naona kabisa ni muda mchache tu umesalia, ni muda mchache kabisa umesalia. Ni kwamba mimi nakwenda kuja kuwa kiumbe ambaye atakuwa ni paswa kichwa, na atakuwa ni moja ya kiumbe anayejadiliwa sehemu mbalimbali, kwa sababu ukifuatilia nyimbo nazoimba kuna watu kadha wa kadha wanaguswa na wanaona kabisa ndani yangu kuna kitu kikubwa kinakwenda kutokea. Mimi mwenyewe naona kabisa na najua kuna wakati Mungu aliwahi kumwambia Musa, umeshika nini mkononi? Musa akasema nimeshika fimbo. Mungu akamwambia hiyo fimbo inyoshe juu ya bahari. Naye Musa alipoinyosha ile fimbo, alishangaa upepo kutoka mashariki ulivuma usiku kucha, ukaifanya ile bahari igawanyike, lakini kwa uwezo wa ile fimbo ya Musa, kwa uwezo wa fimbo. Nami najua kwa uwezo wa nyimbo hizi zinazoimba, hii dunia itakwenda kugeuka na kubadilika kabisa. Dunia mahali pote, mahali pote, kwa sababu najua mwenye haki aking'aa ni milele na milele, lakini muovu aking'aa ni kwa kitambo. Mtu wa Mungu, sijui niseme nini, ila Mungu ukimwamini na ukiwa tayari kupata hasara kwa ajili yake, hawezi akakutupa. Ni kweli miaka miwili mitatu utachakaa, utakuwa ni kama umepoteza mwelekeo, kama Paulo anavyosema katika kitabu cha Wakorinto wa pili na ile sura ya kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16, anasema kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana yake ni kwamba kuna nyakati unaweza kupita ambazo unaweza ukavaa kiatu kimoja kwa miaka mingi, au ukavaa nguo iliyopauka kwa kipindi kirefu sana, lakini utu wa nje ukichakaa kwa muda fulani, utu wa ndani unapozidi kufanya upya siku kwa siku, ndipo utaibukia kwenye maisha ambayo baadaye utu ule wa ndani ukishatengenezwa sana, ndipo baadaye ule utu wa ndani utaanza kutengeneza na utu wa nje. Hatimaye baadaye utajikuta ni mtu ambaye ukisimama popote kuongea ama kuimba chochote, watu watakuwa wakiguswa na kuponywa na kuvushwa sana kupitia kile kitu utakachokuwa ukikifanya. Nikutakie wakati mwema na ufuatiliaji mwema wa klipu kadha wa kadha nitakazozidi kukukumbuka na kukupostia. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.